Ni jambo la muhimu sana kujaa Roho Mtakatifu. Atasaidia njia yako ifunguke wewe ambaye imefungwa. Hata leo pia atatenda miujiza hapo katika kusanyiko la leo. Utapokea nguvu Roho Mtakatifu akisha kukuijilia juu yako. Na miujiza na mahitaji yako atayafanya siku ya leo. Kwa sababu anayetenda kazi zote hizo ni Roho Mtakatifu. Na bila yeye hakuna utendaji wowote. Pepo zitaachia maisha yako kwa sababu kuna Roho ya Mungu hapo siku ya leo. Roho Mtakatifu akujaze. Roho Mtakatifu awe nguvu kwako. Roho Mtakatifu awe kiongozi. Roho Mtakatifu awe akuinue. Umekata tamaa, umevunjika moyo, Roho Mtakatifu aje juu yako. Atasababisha kuinuka, atasababisha kuendelea, atasababisha chemichemi yako ianze kububujika. Kisima chako kilichokauka kitaanza kuwa na maji kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Akujaze siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Roho ya Bwana ikusimamishe. Roho Mtakatifu, bila Roho Mtakatifu huwezi kuendelea na wokovu, huwezi kuvuka kila jaribu. Maneno ni mengi, vita ni vikali, maadui ni wengi. Bila Roho Mtakatifu utamwacha Yesu. Bila Roho Mtakatifu utakuwa mtu wa kutangatanga. Bila Roho Mtakatifu hautakuwa na msimamo. Bila Roho Mtakatifu hautajua uende wapi. Lakini Roho Mtakatifu akija juu yako, njia zote hufunguka. Nasema njia zote hufunguka. Amani hupatikana. Furaha katikati ya huzuni hupatikana. Mfanye Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Tamani Roho Mtakatifu akujaze siku ya leo. Nguvu za Bwana na miujiza yeye ndiye huzitenda. Ashughulike na maisha yako siku ya leo. Ashughulike na uchumi wako siku ya leo. Ashughulike na hiyo miguu yako siku ya leo. Ashughulike na afya yako siku ya leo. Roho ndiyo itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Mwili hauwezi kushinda watesi. Mwili hauwezi kushinda giza. Mwili hauwezi kushinda magonjwa. Lakini Roho Mtakatifu atakufanya ushinde. Amen.